Feisal akisema hataki kucheza Azam tutamwachia, ni maneno ya Zakaria Zaka Zakazi, ambapo ofisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi anasema kama Feisal mwenyewe atazungumza kuwa hayupo tayari kuendelea na sisi, hatuna shida, tutamwachia afate mkataba unavyosema, huku na sisi tukaendelea na mipango mingine, lakini hatuwezi kuja hadharani na kuambia yeye mwenyewe mchezaji atawaambia nini cha kufanya ili aweze kununua mkataba wake. Aliweza kuzungumza Zaka Zakazi wakati alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari baada ya tetesi kudaiwa kwamba Feisal ameweza kusaini kunako klabu ya Simba Sport Club, huku akidai kwamba mkataba alionao Feisal haumruhusu kwenda Simba Sport Club kwa kuwa kuna kipengele ambacho kinawataka wao Azam kama ataenda Simba waweze kuilipa Azam bilioni 1. Ikumbuke kwamba Feisal kabla ya kwenda Azam FC alitokea Yanga kule ambako alitokea, basi kuna mkataba, kwenye mkataba wake kuna kipengele ambacho aliweza kusaini kwamba kama mchezaji huyo atatoka Azam na kwenda Simba, basi Azam itatakiwa kuwapa bilioni 1 Yanga. Hivyo kwa mjibu wa Zaka Zakazi anadai kwamba kwa sasa wao hawawezi kutoka hadharani na kudai kwamba mchezaji huyu anatakiwa na klabu fulani au klabu fulani, ila mchezaji mwenyewe ndiye ambaye atatoka hadharani na kuzungumza kwamba mimi nimeshazungumza na timu 1 2 3, hivyo nitaenda, na baadaye atafuata utaratibu kama kununua mkataba wake mwenyewe au atafuata utaratibu mwingine, ila kama atasema anataka kwenda timu fulani, basi wao watamwachia, hawawezi kumng'ang'ania mchezaji huyo kwa kuwa atakuwa haonyeshi mapenzi tena na klabu hiyo. Ikiwa zimepita siku kadhaa toka tetesi ziliposambaa zaidi mitandaoni kwa kudai kwamba klabu ya Simba iliyo posti namba 6 ikidai kwamba ni huyo kiungo ambaye ni Feisal, basi klabu ya Azam imeingiwa na ubaridi baada ya kudai kwamba mabosi wa klabu ya Simba wameonyesha nia ya kuweza kumchukua kijana huyo Mzanzibari ili aweze kutumikia kwenye miamba hiyo ya soka hapa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla.